Ikiwa ni mwendelezo wa stori na habari tofauti tofauti ambazo tunaendelea kukusogezea hapa ndani ya Dream Online TV. Kama ambavyo nilikuahidi siku ya jana, basi nitakuletea mwendelezo wa habari ambayo ilikuwa ikimhusu kocha Patrick Aussems mara baada ya kukaa kwa kikao cha nidhamu na kuamua ni nini hasa wakifanye kwa ajili ya yale ambayo yanaendelea hususani kwa kocha Patrick Aussems. Tayari nimeshapata feedback na habari kamili unaisikia live kabisa kupitia ndani ya Dream Online TV. Kamati ya nidhamu ya Simba ikiongozwa na mwanasheria Michael Muhina ilikuwa na kikao kizito na kwa zaidi ya saa 1 na dakika 40 na kocha Patrick Aussems. Kikao hicho basi kiliweza kuanza saa 11 kamili za jioni hadi ilipofika saa 12 na dakika 40, wakati kocha Aussems alipoonekana akitoka ukumbini huku akiongozana na Babra ambaye ni msaidizi wa tajiri Dewji. Aussems alionekana akizungumza kwa kufoka huku akieleweshwa mambo mengi sana na Babra. Unaambiwa kwamba mazungumzo hayo yalichukua takribani dakika 3 huku Aussems akisubiria gari lake limfuate. Lilipofika aliachana na Babra na kila mtu alichukua ustaarabu wake ama alichukua njia yake. Kikao cha leo basi cha ndo jana yani kilikuwa na kujua hatima, kilikuwa kina nia kujua hatima ya kocha huyo baada ya kutajwa mara kwa mara kuondolewa katika kikosi hiko. Kwa namna ambavyo ameonekana katika kikao hicho, Aussems basi alionyesha kutokufurahishwa na uamuzi ama na maamuzi yaliyoendelea katika kunako kikao hicho. Kwa hivyo ni kikao kilichokaa kwa muda wa lisaa limoja na dakika 40, kikao ambacho kilikuwa hakina mategemeo wala hakina mwafaka ulioeleweka. Dakika 100 walizozitumia kukaa kwa ajili ya kuzungumzia kikao hicho basi zilikuwa hazina manufaa ya aina yoyote. Sasa ameweza kutoka kwenye kikao bila mwafaka maalum ambao umeonekana ama ulionekana kutolewa dhidi ya kikao hicho cha nidhamu chini ya mwanasheria wa Simba Sports Club. Kwa hivyo hakuna jibu lolote mpaka sasa hivi wala maamuzi yoyote ambayo tumeweza kuyapata na sisi kukusogezea hapa. Kwa hivyo kikao kama ambavyo unaona hapo kunako picha hizo, waliweza kutoka kwa hasira. Kocha Patrick Aussems aliweza kutoka kwa hasira kali na bila kuwa na mwafaka wa kilichoendelea. Hakukuwa na maelewano mazuri kunako kikao hicho, lakini kitakachoendelea basi pia ninaamini kitaendelea kuletwa na kusogezwa hapa hapa, na sisi tutakuletea wewe mwanafamilia wa Dream Online TV. Kumbuka kwamba kocha Patrick Aussems ametajwa kwenye makosa mbalimbali kwa ajili ya kuachwa na timu hiyo, na sababu kubwa kama ambavyo tulikuletea basi moja ilikuwa ni yeye kuondoka nchini kuelekea Ubelgiji bila uongozi kuwa na taarifa maalum, akiwa nje ya kikosi kwa muda wa siku 3, kitu ambacho basi kilileta mtafaruku na mkanganyiko wa hapa na pale. Lakini pia kosa lingine linatajwa kwamba vipaji vya wachezaji wengi vinakufa kwa ajili ya mwalimu kutokuwaamini, japokuwa ni wachezaji ambao wanaonekana wana uwezo. Simba imeweza kuachana na wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa hali ya juu, hususan James Kotei, Haruna Niyonzima na wengine kibao. Lakini pia sababu nyingine iliyoweza kutajwa ya kuachana na kocha Patrick Aussems ni kwa ajili ya kuweza kuzoeana na wachezaji, kitu ambacho inafika mahali wachezaji wanakuwa hawamheshimu kocha. Kwa hivyo nidhamu kwa wachezaji zinashuka, kama ambavyo tuliona wachezaji waliweza kuwa na utovu wa nidhamu katika siku kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, kama vile Gadiel Michael, Erasto Edward Nyoni, Clatous Chota Chama na Jonas Gerard Mkude. Basi ni wachezaji ambao na wenyewe walitiwa kitimtimu na kikao cha kamati ya nidhamu kwa kile ambacho kinadaiwa walikuwa na utovu wa nidhamu, kitu ambacho wengi hawakuweza kuamini kwa wachezaji ambao walitajwa, hususani kwa upande wa Nyoni pamoja na Chama. Ni wachezaji ambao wanaonekana kuwa na nidhamu ya hali ya juu, Lakini kwa kuweza kutajwa, basi ilifika mahali mpaka viongozi wameona kwamba kwa kweli naona ni mazoea yamezidi, hususan mwalimu anawachekea sana wanafunzi wake, nikimaanisha wachezaji wa Simba Sport Club, na kupelekea basi performance ya timu kuweza kushuka kwa kuwa wachezaji wana relax na kujua kwamba michuano ambayo iko mbele yao sio mikubwa kama walivyotarajia ile ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, kitu ambacho kiliwapelekea kurelax na inatakiwa isiwe hivyo. Lakini pia kosa lingine ni kwa ajili ya kuondoka katika hatua za awali kabisa kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba ilifanikiwa kucheza michezo miwili peke yake. Mchezo wa kwanza wakicheza nyumbani kwa UD Songo wakatoka kwa sare ya kulazimishana bila kufungana, na mchezo wa pili basi wakaja kurudiana kunako dimba la Taifa kwa Mkapa, mchezo ambao ulikuwa na hari na pesha na kila mtu aliamini kwamba mbele ya Simba kwa Mkapa hakuna anayetoka, kitu ambacho kiliwafanya wanaingia uwanjani dakika 90 zinamalizika UD Songo 1 Simba Sports Club 1. Simba haikufungwa, lakini goli la ugenini la UD Songo liliweza kuwapa faida ya wao kuweza kusonga mbele, japokuwa hawakufanikiwa kufika hata hatua ya makundi. Kwa hivyo ndio sababu ambazo zilipelekea ama zinapelekea mpaka sasa hivi kocha Patrick Aussems hayupo vizuri na klabu yake, lakini inasemekana kwamba kuna vilabu vingine vinamtaka kocha huyo, ndio maana basi anajiamini na kuweza kufanya mambo kama hayo mpaka kuamua kupanda ndege na kwenda Ubelgiji bila kuaga, kitu ambacho sio sahihi kwa klabu kubwa kama Simba. Kwa hivyo bana, ndo wakaamua watakaa kikao cha nidhamu, ikapelekea mpaka kusimamishwa. Mpaka sasa hivi amesimamishwa kazi na anayekaimu nafasi yake ni kocha msaidizi Dennis Kitambi ambaye anaendelea kuwanoa wachezaji wa kikosi hicho cha Simba Sport Club. Kama ambavyo unaona hapo kunako video hiyo, basi ni mazoezi ya hapa na pale yakiendelea dhidi ya wachezaji na kaimu kocha mkuu ambaye anaikaimu nafasi ya Patrick Aussems mpaka sasa hivi ambaye ni Dennis Kitambi, kocha msaidizi wa klabu ya Simba, ndiye anayekinoa kikosi mpaka sasa hivi kwa ajili ya kujiandaa na michezo ambayo itakuwa mbele yao ama michezo ambayo inafuata. E bana, ndo kama hivyo Patrick Aussems ameondoka kwenye kikao kwa hasira, hawajaweza kuzungumza kitu ambacho kimeweza kueleweka. Kwa hivyo kama kuna chochote kitaendelea, basi mimi nakuahidi kwamba tutakuletea na kukusogezea hapa hapa kupitia Dream Online TV, na utapata kujua ni nini ambacho kita happen kunako kikao ambacho watakikaa tena na nini ambacho watakiamua. Mimi nikuache tu na video hiyo hapo ambayo Dennis Kitambi anaelezea maendeleo ya timu mpaka sasa hivi na mazoezi yaliokuwa yakiendelea. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Usisahau tu kuacha maoni yako, kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mpaka wakati mwingine tukukutane kunako mwendelezo wa habari hii na habari zingine nitakusogezea kupitia hapa hapa Dream Online TV.
Kwa sasa tunaendelea vizuri tu, tumeanza programu yetu toka Jumanne. Kwa hiyo sasa hii ni siku yetu ya tatu kufanya mazoezi. Obviously nimeridhishwa na utendaji kazi wa vijana. Mazoezi yameenda vizuri tu mpaka sasa. Obviously siku ya Jumatano tulifanya fitness, leo tumeanza sasa kuangalia kidogo katika masuala ya kimbinu. Kesho tena tutakuwepo hapa uwanjani kwa ajili ya mazoezi tena ya kiufundi na mbinu. Alafu tunatarajia Jumamosi kutakuwa na gym session na Jumapili kutakuwa na off. Swala la mechi la kirafiki hiyo ni kitu ambacho uongozi watakuja kuwasiliana nami pale ambapo watakuwa wamejiandaa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, We love